Nimrod Taabu. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Walimu tulikuwa tumeachia katika kuzungumzia alama. Sasa ukiangalia kati ya wale waliopata kati ya alama 300 kuelekea 400, sasa ni alama 301 hadi 400, walikuwa wanafunzi 243,320. Wale waliopata kati ya alama 201 hadi 300 ni 586,886. Wale waliopata alama 101 hadi 200 ni 262,307. Na wale waliopata kati ya 0 na 100 ni 1,173. Nafikiri tuanzie hapo. Mwanafunzi anapopata 0 kati ya 0 na 100 kati ya alama 500 inamaanisha nini kama mwalimu?
Aliweza kusema mwenzangu kwamba unapofanyisha mtihani lazima uwe na, kwa kimombo wanaitwa normal distribution curve, hiyo sigmoid curve. Kuwe na at least a quarter yenye wamebobea sana excellence, kuwe na at least idadi kubwa walio katikati na pia tuwe na wachache waliofeli.
Angalau idadi kubwa walioko katikati
Lakini amesema kwamba hawa hawajafeli, wamefeli tu kimasomo, lakini mtihani wa maisha hawajafeli.
mtihani, lakini mtihani wa maisha hawajafeli. Kwa nini kama walimu mtazamo huo ama mnashikilia hilo?
Lakini tuna huo mtizamo. Mimi kama Otoa Sifuna kibinafsi nina huo mtizamo kwa sababu ingawaje itakuwa na changamoto kwamba watakapojiunga na kidato cha kwanza mwakani, itakuwa kuna kitu inaitwa entry behavior, Nimrod.
Shule za upili. Naam.
Na wewe kama ni mwalimu mwenye kufunza shule ya sekondari utapata ya kwamba anapoelewa yule mwanafunzi aliye na alama 440 na huyu aliyepata alama 57
Maana sasa utakuwa na wanafunzi wamechanganywa pamoja. Naam.
wamechanganyika, itakuwa ni vigumu sana mwalimu kuweza, unless ukuwe sasa na hiyo personalized attention kwa huyu aliyepata marks 97.
Je,
Na hiyo pia itakuwa na changamoto kwa sababu umemsikia Nancy Macharia akisema kwamba ndiyo serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto zinazokumba sekta hii ya elimu zina kuhusiana na walimu kwamba wameajiri walimu, lakini umemsikiza kwamba akisema 100,000 walimu hao wameandikwa kwenye contract, kwenye internship
hasa kuhusiana na walimu, idadi yao kuongeza. Naam. Program
terms. Itakuwa vipi kwamba mwalimu mwenye ameandikwa kwenye internship anaketi staff room moja na yule mwenye yuko kwenye permanent and pensionable terms?
awe na motisha.
Itakuwa ni changamoto. Pili, pia infrastructure. Nimemsikia jana waziri akisema kwamba 8 billion imeweza kupeana kwenye bajeti ili iende katika miundo misingi. Swali ni kwamba hawa wanafunzi wanastahili kuwa darasani mwakani Januari.
Naam.
Siku ngapi kutoka sasa hivi?
Naam. Mwalimu Tomkin, kwa kweli ukiangalia katika hao wengi ambao waliopata chini ya alama 100, pengine changamoto ndio huweza ni ngumu, kwa sababu ukiangalia hakuna usawa katika masuala ya elimu humu nchini, jambo ambalo linasikitisha mpaka sasa kwamba utakuta kuna wanafunzi wako katika shule za kibinafsi ambao si tatizo, wako wengine katika shule za umma, lakini ukiangalia shule za umma hapa jijini Nairobi ama katika miji mikuu, halafu utathmini pamoja na shule ambazo ziko katika maeneo kama Samburu, Marsabit, Tana River au hata Turkana, utakuta hakuna usawa.
Changamoto. Uende kule vijijini kule.
Kwa hivyo matatizo yanawakumba hawa. Vipi tunaweza kusawazisha hili tatizo, hasa ikizingatiwa sasa kwamba serikali kazi yake ni kama conveyor belt. Kila mwanafunzi lazima aingie, aende.
Aende hapo. Na hapo hivyo kwanza kwa kusema kwamba tuwe na kila mwanafunzi anaenda katika shule ya upili, kulingana na mimi kama mtaalamu wa elimu ni makosa makubwa sana.
Naam.
Manake hao watapata shida wakienda kule mbele. Ndio KCSE kitoka watachukua wachache. Wale ambao alipata kama alama 270 kisha akapata kama cha ama ba, alafu akasema huyu anaweza. Lakini hao wengi huenda huyo mwenye alipata 250 wakati huo alipitia changamoto fulani kisha akaweza kupewa mazingira bora. Lakini sasa ukiangalia sasa shule za umma ambazo zinapatikana mijini zina vifaa vya kutosha, walimu wa kutosha, na hata idadi ya wanafunzi kwa walimu ni sawa. Lakini ukienda vijijini, tuseme uende kama kule Bungoma, Kimilili, Sehendu Primary School FIM, unapata shule iko na wanafunzi zaidi ya 1000, lakini walimu ambao wameajiriwa na TSC Ni kama 8 ama 10 hapo hivyo.
Na serikali.
Kwa hivyo tunakuwa na tatizo kama hivyo. Serikali ihakikishe kwamba walimu wameajiriwa. Hatuna Kenya, katika nchi hii yetu ya Kenya hatuna upungufu wa walimu, hakuna uhaba. Walimu wapo, kuna wengi hata walihafili mwaka 2010 lakini hawajapata kazi. Hizi mabilioni ambazo wanapanga waseme watumie kwa BBI na mambo mengine kama SGR, mambo kama hayo, wakisema kwamba waajiri wa walimu na wafanye sekta ya elimu ama swala la elimu liwe mojawapo ya ajenda kuu za serikali. Natumai hili itaweza kusaidia vizuri. Na tena amesema kutenga bilioni 8 kuweza kuhakikisha kwamba kuna miundo msingi ya kutosha.
Miundo msingi.
Itajengwa siku gani?
Manake mwakani wanafunzi wanaingia
Januari wanafunzi mwakani wanaingia huko hivyo. Ingekuwa hiyo pesa imetoka mapema.
kitambo,
Hata saa hizi wakisema hivyo imetoka, wamejenga madarasa vizuri, maabara vizuri, washaanza hivyo.
ama washaanza tayari,
Na hata ukiangalia pesa ambazo hutuma katika shule za serikali huchelewa. Nikikwambia kama zile za muhula wa tatu kufikia sasa wengine shule hazijapata na mwaka umeisha.
wengine hata shule hazijapata.
Kwa hivyo walimu wakuu wanaumia sana, wanaumia.
Lakini utapata Nimrod kwamba niliposikiza waziri jana kuna na pia kuyatazama matokeo, shule za umma zimejitahidi sana. Kwa kimombo wanasema the public schools are trying to close the gap between them and the private schools zenye ziko na rasilimali.
Na private schools
Iwapo shule zetu za umma zitaweza kupigwa jeki, Nimrod, zina wanafunzi walio na potential, uwezo mkubwa sana.
Uwezo.
Lakini anaposema mwenzangu hapa, sisi tunasikitika kama walimu kwa sababu twafunza kwenye hizi shule na twajua kwamba mtoto hadi afikishe alama 400 kwenye public school, Nimrod, atakuwa ni mwenye amefanya bidii sana.
fulani. Matatizo magumu. Sawa,
Nenda hapa Olympic Primary School utapata kwamba mwalimu umeweza kupewa wanafunzi kama 140 kwenye class, darasa moja. Kweli hata kama mimi husema kwamba siku za miracles zilisha na Yesu. Utafanya miujiza ipi ndiposa huyu mwanafunzi afanye nini?
tutafanya vipi?
Lakini nataka kupongeza shule za umma alivyosema waziri jana ni kwamba kule Teso kuna mwanafunzi aliyebobea sana, anatoka kule ndani sana kule Teso.
Naam, tutakwenda mapumziko, lakini swali langu la mwisho kwa kifupi tu nipe jibu.
Naam.
Ina maana gani sasa unapoangazia sasa hivi sasa inaarifiwa kwamba wale ambao watakao wanachagua hawa watahiniwa, hawa ni wanafunzi ambao watakao wanaingia shule za upili, si walimu kama ilivyokuwa zamani ama walimu wakuu, ni baadhi ya maafisa katika Wizara ya Elimu.
Naam. Wizara ya Elimu.
Maanake ni lazima wahakikishe kwamba kila mwanafunzi anapata nafasi ya kuingia. Hiyo inamaanisha nini hasa kwa nyinyi ambao ni walimu na ni wadau wakuu katika sekta hii ya elimu?
Naam, wanasema kwamba kitambo ilikuwa wanatumia ukora fulani, walikuwa wanalaumu kwamba kuna baadhi ya walimu wa shule za upili walikuwa wanapokea bahasha nononono na kuweza lakini hawa walimu ndio wanakaa na wanafunzi.
Wanapendelea.
Inastahili wao pia waweze kuhusishwa na tusiwe pia na matatizo, maanake ulikuwa na wakianza kama mwaka 2016 wanapata mtoto mvulana amechaguliwa kwa shule ya wasichana ama mwingine amekosa kabisa, ndio sasa mwanze kurudi huko tena mwanze kufuatilia hivyo. Nataka ama napenda waweze kuzingatia uadilifu.
Pendekezo lako ni ipi?
Zile shule ambazo mwanafunzi alichagua, wakiona kama kuna kitengo fulani na ameweza kutimiza mahitaji aweze kuwekwa huko, asiwe alichagua shule fulani kisha baadaye haiko hapo hivyo na anajipata hapo.
Anapelekwa kwengine ili mwingine apate nafasi ya kuingia huko,
Manake si ni kwenda tu kwa tarakilishi alafu anabadilisha. Mtu anataka mtoto wa rafiki yake anaweka hapo hivyo, anampeleka shule fulani, na mwingine unaona alipata alama nzuri na kutoka katika ile sehemu ndogo ya gatuzi ndogo amepelekwa shule nyingine ambayo hakuweza kuchagua.
aingie.
Na unajua Kenya ni nchi ya ukora mwingi sana. Kwa hivyo tuweze kuzingatia uadilifu sana.
Bila shaka tutakaporejea, nataka tuende mapumziko, lakini tutakaporejea Mwalimu Otoa na Mwalimu Topkin, nataka tuzungumzie
Kuna
Naam.
nafasi ya shule za umma na shule za kibinafsi.
na za umma.
Manake tunavyoona sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa.
Naam.
Je, tunaelekea katika nafasi ambapo shule za umma zitakuwa hazina tena umuhimu, hasa ikizingatiwa kwamba zinatoa idadi kubwa ya wale pengine ambao hawakufanya vyema, ambao alama zao kuanzia ukiangalia 200 kwenda chini ndio wengi zaidi.
Za umma zina.
Nafikiri tutakuwa tunazungumzia hilo. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tutarejea na taarifa zaidi kuhusiana na masuala haya ya elimu. Tuko na mwenzangu hapa studioni Hassan Mugambi. Usiondoke hapo ulipo.